Maisha na Afya wiki hii tunaangalia suala la majonzi na huzuni ambalo halizungumziwi sana katika jamii, namna linavyoathiri afya zetu. Suala la kupoteza mimba linavyoathiri wanawake na afya zao kwa muda mrefu. Chanjo ya COVID-19 ya Pfizer imeonyesha matumaini makubwa katika majaribio yake. Haujambo popote pale ulipo, naitwa Mkamiti Kibayasi. Juma hili basi tunaangalia namna watu tunavyoweza kukabiliana na suala la majonzi na huzuni. Ni suala ambalo halizungumziwi mara nyingi, lakini kila mtu katika wakati tofauti amepitia au anapitia majonzi. Swali lililopo ni namna gani majonzi yanaathiri afya zetu za mwili? Jarida la madawa la Psychology Today linaelezea majonzi ni maumivu makali ambayo hutokea katika mazingira tofauti. Kwa mfano, kupoteza mpendwa wako wa karibu. Hii inasababisha aina ya mhemko kama huzuni, upweke, kuchanganyikiwa na wakati mwingine hatia. Majonzi yanapomfika binadamu yanatawala afya zetu katika viwango tofauti, ikijumuisha afya ya mwili, akili, kijamii, kitamaduni pamoja na kiroho. Kwa mfano, mwaka huu basi janga la COVID-19 linaendelea kusababisha majonzi kwa watu wengi, kwani wengi wetu tumepoteza wapendwa wetu au ajira, mahusiano ya kijamii hadi ukosefu wa fedha. Lakini pia katika upande mwingine unaosababisha majonzi, tuangalie namna wanawake wanavyokabiliana na majonzi haswa baada ya kupoteza mimba. Tazama taarifa hii kutoka kwa mwandishi wetu wa nchini Kenya, Hubbah Abdi.
Baada ya kusubiri kwa muda mrefu kupata mimba ya pili, Linet hakutarajia kuwa huenda angepoteza ujauzito huo uliokuwa na miezi 5. Hali hii ilipelekea maombolezo na majonzi makubwa kwake, huku akipelekea kumwathiri afya yake.
Ilikuwa experience ingine mbaya sana juu nilikuwa nataka huu mtoto na nilikuwa na shida ya kupata mtoto first born, kupata huu mtoto. So unakumbuka nilikuwa nishaona daktari, so nilifeel like maybe sitawahi pata mwingine. Nilisikia vibaya sana juu sikuwa na support system, sikuwa na mtu wa kuniconsole. And then again nilikuwa naishi huku ndani, so huku ndani maybe ukipoteza mimba mtu anaweza dhani ni kama umetoa mimba, so haikuwa experience mzuri.
Kama wanawake wengi wanaokumbwa na hali hii barani Afrika, Linet alibaki na hofu ya muda mrefu iliyoambatana na msongo wa mawazo kila alipokumbuka tukio hilo la kusikitisha.
Mtoto akatolewa, na alikuwa mtoto ashakuwa already, akatolewa, nikaonyeshwa mtoto alikuwa kijana 5 months, mtoto mkubwa sana. Na after that I bled, I almost died. Na ni hospitali yenye watu wanakuja kila mara juu Kibera ni kubwa, inabeba watu wengi, so mtu alikuwa anakuja every now and then. So sikumaliza hata one day, nilibleed hata ili nikiwa kwa bafu karibu nikaanguka, nika lose conscious. So I had no support. Hata baba mtoto wangu hakutaka, hakujua, yeye aliona ni kama anajifanya. So after kukaa kwa hospitali nikadischargiwa the same day, nikajidrag tu nikarudi nyumbani. I almost died because maybe sikuwa na pesa, sikuwa najua nafaa kuenda wapi.
Asilimia kubwa ya wanawake wanaopoteza mimba mara nyingi huathirika kisaikolojia, kwani muda wanaotumia kuomboleza inachangia afya yao kudhoofika zaidi. Mwanasaikolojia Esther Mbao anasema wanawake hujilaumu kwa kiasi kikubwa pale wanapopoteza ujauzito.
Kila mama aliyepoteza mtoto pia hujilaumu, hujiuliza kweli kuna kitu ningefanya ili nisipoteze huyu mtoto, kuna kitu ningefanya ili nikinge ili janga lisitendeke, ya kwamba ninaenda hospitali naambiwa mtoto ameaga ama unapoteza mtoto, ama kuna njia yoyote fulani ningeweza. Kwa hivyo mama anajilaumu, hata anaanza kusema labda mimi si mtu wa thamani. Unajua, anaanza kuuliza Mungu, kwani nilifanya makosa gani ili itendeke?
Kwa hivyo kama jamii tusiwe watu wa haraka wa kusema ati ya kwamba labda mtu alitoa mimba.
Hata hivyo, Esther anashauri wanawake kupewa muda wa kutosha kuomboleza na kupewa msaada unaohitajika ili kurudisha akili kuendelea na maisha ya kawaida.
Kupoteza mimba ni kupoteza mtoto, na sana sana huyu mama huenda katika njia ya kuomboleza, ile tunasema loss and grief, sababu amepoteza kitu alikuwa anathamini na alikuwa anajua ni ya kwamba ako nayo. Hata kwa baba pia anaomboleza, sababu alikuwa anajua anapata mtoto, lakini sasa hana mtoto, mtoto ameenda. Na ya uchungu kabisa mimi husikia sana sana kwa hawa mama wanavyokuja ni kwamba hakuweza kuambia mtoto kwa heri, hakuweza kuona sura yake.
Mara nyingi huwa ngumu kwa familia au hata jamii kuelewa safari ngumu wanawake waliopoteza mimba hupitia. Kwa wengi huwa ni jambo la kawaida, kwa wanawake huwa ni majonzi tupu na huzuni, hasa kwa wanawake waliojaribu kushika mimba na mwishowe kutoka tena. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran Hubbah Abdi kwa ripoti hii. Turejee hapa nchini Marekani ambapo tunaangalia namna wanawake wanavyokabiliana na hali ya majonzi hususan baada ya kupoteza ujauzito. Hali hii wakati mwingine huharibu kabisa maisha ya afya ya baadhi ya watu. Harrison Kamau anaisoma taarifa hiyo kwa kina.
Ni wakati ambao umejaa hali inayoelezea mazingira ya furaha na wasiwasi kwa wazazi watarajiwa.
It's like we're having a baby.
Mitandao ya kijamii imejaa video za namna hiyo. Hata hivyo, ni vigumu sana kupata hadithi kutoka upande wa pili ambapo familia zinazungumza kuhusu mimba kuharibika. Na hivi ndivyo majonzi yanavyoumiza afya ya mzazi au wazazi watarajiwa.
But then there's a heartbeat, so it's like, but obviously you don't.
Heather Hodnicki na mmewe Joe ni wazazi wa mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja. Walirekodi video hii wakati madaktari walipowaambia kwamba hakuna matumaini kwenye ujauzito wa pili wa Heather. Kuna hematoma, yaani uvimbe mgumu wa damu iliyoganda ndani ya tishu ambayo imetunga mtoto aliye tumboni kwa mama ambaye bado hajazaliwa. Na katika muda wa wiki 9, Heather alipoteza ujauzito wake. Badala ya kukaa kimya, alianzisha blog kwenye Instagram, mahala ambapo anaelezea uzoefu aliopitia katika kipindi kigumu katika afya ya maisha yake.
It was a loss of a little life, and then I would relate to it as you know, it was a little soul that was with me, and that I saw a heartbeat on the monitor, and then that little soul was gone.
Ilikuwa ni hali inayokaribia kupoteza maisha. Nilikuwa na imani ndogo wakati huo ambapo niliona mapigo ya moyo kupitia mashine maalumu inayofuatilia tukio hilo, na kisha mapigo ya moyo yalikuwa chini sana, yalitoweka.
So talking to other women took the taboo.
Kati ya wajawazito 100, kiasi cha mimba 10 hadi 15 huishia kuharibika na wanawake wengi wanajilaumu kwa hali hiyo. Madaktari wanasema mimba huharibika kabla ya kumalizika miezi mitatu ya kwanza. Kawaida inamaanisha kiini tete kilikuwa na kasoro ya chromosome, anaeleza William H. Kuta.
We've just going to present next month a study on 55,000 patients that had miscarriage, and they had genetic testing on the miscarriage.
Tutakwenda hivi karibuni kuwasilisha utafiti juu ya wagonjwa 55,000 ambao mimba zao ziliharibika. Walifanyiwa uchunguzi wa maumbile kutokana na mimba kuharibika. Asilimia 56 ya wajawazito ambao mimba ziliharibika walikuwa na maumbile yasiyo ya kawaida.
56% of
Madaktari wanasema umri ni suala muhimu katika kutunga au kushika mimba. Huyu hapa Daktari Alan Copperman.
If a woman is in her 30s and has one or even two miscarriages, there can be reasons that are structural.
Kama wanawake walio na umri wa miaka ya 30 hivi walipata tatizo la mimba moja au mbili kuharibika, kunaweza kuwa na sababu.
In other words, that a fibroid can be immunological or hematological. That could be a clotting disorder or an antibody, could be an infection.
Na kwa mtazamo mwingine, inaweza kwa sababu ya tezi au kinga ya mwili.
So there can be something that is really treatable.
Inaweza pia ikawa shida ya damu kuganda. Kwa wanawake wenye umri wa miaka ya 40, mimba kuharibika mara kwa mara husababishwa na mayai kutokuwa na afya bora, kwa sababu wanawake wenye umri wa miaka ya 40, takriban asilimia 90 ya mayai huwa na hali isiyo ya kawaida.
If a woman's in her 40s, then recurrent miscarriages are usually due to the eggs not being healthy, because when a woman's in her 40s, almost 90% of the eggs are chromosomally abnormal.
Madaktari wanasema wanawake wengi ambao wanashuhudia mimba kuharibika ndani ya muda fulani katika kipindi cha ujauzito, basi katika mimba zijazo watajifungua watoto wenye afya, wengi wao bila hata kupatiwa matibabu yoyote muhimu. Takriban miezi 3 iliyopita, Heather alijifungua mtoto wa kike mwenye afya njema. Kama wanawake wengine wengi ambao wamepitia shida ya mimba kuharibika, basi yeye humuita binti yake ni mtoto wa upinde wa mvua, yani rainbow child. Na mtoto Willow, bila kujua chochote, humsaidia mama yake kupona haraka maumivu na majonzi yaliyopitia miaka ya nyuma.
Chanjo ya virusi vya korona ya Pfizer imeonyesha ufanisi kwa asilimia 90 katika majaribio kulingana na watengenezaji wake Pfizer na BioNTech. Hebu basi kwanza tazama picha hizi zikionyesha namna chanjo hiyo inavyofanya kazi.
Sasa basi, japokuwa hatujui ni lini chanjo hii inaweza kupatikana barani Afrika, lakini kuna wasiwasi mkubwa kuhusu uwezo wa mataifa yanayoendelea kuwa na uwezo wa kutunza chanjo hii inayopaswa kuiweka chanjo mahala panapohitaji utunzaji maalum. Khadija Riami ana taarifa kuhusiana na hilo.
Majaribio ya chanjo ya Pfizer BioNTech bado yako katika hatua za awali, lakini mwanasayansi anasema matokeo hadi sasa kutoka kwa watu 44 waliojitolea kupatiwa chanjo hiyo yanaonyesha virusi vinaweza kudhibitiwa. Chanjo hiyo inategemea teknolojia mpya inayoitwa mRNA na bado haijaidhinishwa na wasimamizi hata kama ikiwa katika utaratibu wa haraka, anasema Dr. Peter Drobac wa Chuo Kikuu cha Oxford.
There are big manufacturing challenges.
Kuna changamoto kubwa za utengenezaji na kimkakati. Chanjo hii inahitaji kuhifadhiwa chini ya nyuzi 80 Celsius.
Hiyo inawezekana zaidi kwa mataifa tajiri, lakini nchi maskini kusambaza chanjo hiyo haitakuwa rahisi. Katika kliniki moja nchini Burkina Faso, jokofu lao mara kwa mara halifanyi kazi na hivyo inawalazimu wafanyakazi kutupa dawa zilizokuwa zimehifadhiwa ndani ya friji hilo. Umoja wa Mataifa unasema mifumo ya afya inayohudumia theluthi mbili ya idadi ya watu duniani haina majokofu ya kuhifadhi dawa.
Kwa hivyo basi, kama leo hii tungekuwa na chanjo dhidi ya virusi vya korona, tungehitaji mafriji mengi zaidi kwa ajili ya kutunza chanjo hizo, na hatuna mafriji hayo.
Halafu pia kuna shida ya umeme.
The hot climate means that the cooling devices are more important and have to work harder.
Hali ya hewa ya joto inamaanisha kuwa vifaa vya kupoza ni muhimu sana na lazima vifanye kazi kwa kiwango cha juu.
It's a lack of electricity. It's developing economies. So if you look in a number of these markets, you can find areas where countries where perhaps 30, 40% of the health centers don't have access.
Kwa hivyo, ukiangalia katika idadi ya masoko haya, unaweza kupata maeneo au mahala ambako labda asilimia 30 au 40 ya vituo vya afya havina umeme.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF lilitumia dola milioni 85 mwaka 2019 kwa ajili ya vifaa vya mafriji, hususan mafriji yanayotumia umeme wa mwanga wa jua huko Afrika na Asia. Pia inahifadhi sindano na inaendelea kuhifadhi mlolongo wa vifaa vinavyohitajika kuwekwa kwenye mazingira ya baridi pamoja na usafirishaji kabla ya kuidhinishwa chanjo yoyote ile. Lakini katika nchi nyingi wanasayansi wanasema miundo mbinu ya afya haipo kusimamia programu yoyote ya haraka kwa chanjo ya virusi vya korona. Changamoto nyingine ni namna ya kuwafikisha watu clinic au kuwatembelea katika jamii na kuwashawishi kwamba chanjo hiyo ni salama. Chanjo ya Pfizer BioNTech inahitajika kutolewa dozi mbili kwa kila mtu. Kuna wasiwasi kwamba nchi tajiri zitanunua chanjo zote kwa ajili ya watu wao wenyewe. Zaidi ya nchi 150 zimejiandikisha kwenye kituo cha ulimwengu kinachoitwa COVAX ili kujaribu kuhakikisha usambazaji ulio sawa.
With the goal being to help produce 2 billion doses of various COVID vaccines that could be distributed to all of these countries around the world by the end of
Kuna lengo la kusaidia kutengeneza dozi bilioni 2 za chanjo mbalimbali za COVID ambazo zinaweza kusambazwa kwa nchi zote duniani ifikapo mwisho wa mwaka 2021.
Wanasayansi wanasema chanjo nyingine za virusi vya korona ambazo hivi sasa zipo katika majaribio pia zinaweza kuthibitishwa ufanisi wake na kuongeza matumaini katika mipango mikubwa ya chanjo. Lakini wanaonya hadi programu kama hizo zitakapotolewa, ni muhimu kwamba serikali na watu binafsi waendelee kujaribu kutumia njia za kusitisha kusambaa kwa virusi hivi wakati viwango vya maambukizi vinaendelea kuongezeka kwa kasi kubwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Nakamilisha Maisha na Afya wiki hii kupitia televisheni zetu shirika. Unaweza pia kutazama kipindi hiki katika mtandao wetu voaswahili.com, kisha bonyeza Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington.